Unajua kuna watu wananiangalia mimi kama kijana mmoja mtukutu.
Korofi.
Kijana mmoja mkorofi sana.
Hata mimi nilikuwa najuaga hivyo.
Mimi form 4 shule yetu hakufauluga hata mtu mmoja. Yaani hakukuwa na 1 shule ya Kasingirima. Hakukuwa na 1, hakukuwa na 2, hakukuwa na 3. Kulikuwa na 4 na 0. Yaani nikaona kama kizunguzungu, nikasema maisha yangu mimi ndio yameishia hapa.
Yameisha.
Nikawa nalia, mimi nimekaa ndani nikawa sili, nalia. Tapitia changamoto nyingi sana, nyingi. Sometimes hata mtu anaogopa kukuweka sehemu ufanye kazi kwa sababu tu ya namna ambavyo mtu anakutizama. Huyu mkosoaji wa serikali kwani nikimweka hapa afanye kazi aisee.
Ya kukuwa na kile afu ukapotea ukaonekane.
Yeah, mambo yaliingiliana sana kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2020 yakatokea yaliyotokea, maki kila mtu alichanganyikiwa. Hatukutarajia matokeo kuwa namna ile. Lakini baada ya hapo Januari ile Februari nikawa nimepata msiba wa mzee wangu, babangu alifariki Februari 16.
Pole sana.
Nikawa nimeenda Kigoma. Maana msiba ulinikutia nikiwa Kigoma na muuguza mzee. Saa tarehe 16 mzee wangu kafariki hospitali Maweni. Tarehe 17 Februari amefariki mwenyekiti wetu wa chama Maalim Seif. Tumekata na mwezi mmoja amefariki aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo matukio makubwa makubwa na ya kuumiza yalipangana, ndio maana tukawa tumepoteana kidogo.
Na wakati matukio yote yanatokea wewe ulikuwa bado upo Kigoma.
Kwa sababu mimi baada ya uchaguzi Januari, Februari Dar es Salaam. Februari tarehe 13 hivi nikapata taarifa mzee wangu anaumwa. Ikabidi nikakimbia kwenda kumuuguza. Nimefika pale, nimemchukua, nimempeleka hospitali Maweni, amepata matibabu pale tarehe 13, 14, 15, 16 mzee wangu amefariki. So baada ya mzee wangu kufariki, tunajiandaa kumzika tarehe 17. Mwenyekiti wa chama chetu ndugu Maalim Seif ne taarifa ikatoka kwamba amefariki.
Akafariki.
Kwa hiyo ilikuwa ni matukio ya huzuni yakiwa yamepangana, ndio maana tukawa tumepoteana kidogo. Yes.
Okay, pole sana. Lakini mimi taarifa za kufiwa na mzazi wako nilizipata kidogo, zilikuwa zimechelewa kwa upande wangu. Nikawa sifahamu kitu gani kinaendelea. Nini kilitokea?
Mzee wangu alikuwa anaumwa. Alikuwa anasumbuliwa na magonjwa kadhaa, malaria, typhoid, pia alikuwa anasumbuliwa na joint miguu kwa muda mrefu sana, alikuwa na matatizo. Sasa hapa katikati kuna tarehe 10, tarehe 11 Februari, mdogo wangu anaitwa Omari akanipigia simu akaniambia, maki kila nikimpigia mzee wangu, mzee ananiambia mimi niko vizuri tu, namshukuru Mungu, ni kidogo tu hali, jana nilikuwa hali mbaya sana, lakini leo niko vizuri. Lakini ukimpigia tena kesho anakuambia leo niko vizuri, jana nilikuwa hali mbaya sana, kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Okay.
Wakati namuuliza jana, aliniambia leo naendelea vizuri, jana ndio ilikuwa mbaya zaidi. Kesho yake ananiambia leo naendelea vizuri, lakini jana. Kwa hiyo alikuwa anaongea vile kwa mantiki mimi nisiende.
Okay, anakupa moyo ili kwamba
Alikuwa hataki kunipa moyo kwamba mimi niko okay bwana, wewe endelea na shughuli zako. Lakini mdogo wangu alimpigia simu Omar akaniambia kaka, mzee anaumwa. Kwa hiyo mimi sikumwambia mzee. Nikaondoka kwenda Kigoma, sikumwambia. Mimi nafika nyumbani namkuta mzee yuko ndani amelala kitandani, wala alikuwa hana taarifa kwamba anakuja. Kwa sababu kama ningemwambia anakuja, by the way angenipa moyo kwamba anaendelea vizuri, nisiende, kwa sababu angehisi kwamba kwa nini mtoto wangu namsumbua aje huku, bila kudhani kwamba mimi ni mtoto wake, nina wajibu wa kujua maendeleo yake, afya yake, lakini pia hata kumuuguza pale ambapo anakuwa anaumwa.
Yeah.
Kwa hiyo nilienda bila kumpa taarifa, nikampeleka hospitali ile tarehe 11, tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15, 16 akawa amefariki. Kwa hiyo nashukuru watu wote walionipa pole na kuhudhuria mazishi ya mzee wangu.
Okay.
Na nikakaa kidogo, maana baada ya hapo nilikaa msiba mahali niko kule, hata uchaguzi wa marudio niko kule mpaka tulivyomaliza ndo nimekuja Dar es Salaam juzi.
Manake ni muda mrefu kidogo, maana toka tulivyoanza kuwasiliana nikiwa nikikuuliza bwana unarudi lini, mama nipo Kigoma bado nipo.
Yes, mimi ndo mtoto wa kwanza, mimi ndo mtoto wa kwanza mkubwa.
Kaniuliza.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nikae.
Nijue kila kitu kimeenda vizuri, mamangu kakaa 40, katoka 40. Kwa hiyo eda ni tarehe 26 ambao natakiwa niende tena.
Okay.
Kwa hiyo hata kesho kutwa natakiwa niende Kigoma. So mimi mtoto mkubwa, wadogo zangu mimi na wadogo kama watano. Wa kwanza ni mimi kwenye familia yetu. Kwa hiyo lazima nifanye majukumu mengine ya kiuongozi, kichama, lakini lazima niwe focused pia na familia kujua ikoje, changamoto mbili tatu ambazo zilikuwa baada mzee wangu kufariki, natakiwa nikae ni sasa mzee wangu aliahidi kurekebisha madrasa pale msikitini. So alivyofariki ile ilikuwa ni kama vile nani fikra yake, ahadi yake. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu wa kuitekeleza. Kwa hiyo mimi nilikuwa kule kusimamia kuhakikisha kwamba yale yote ambayo baba yangu aliwaza na kuahidi yatimie, yanatimia. Na alhamdulillah yametimia. Yes.
Na alikuwa kidogo mtu wa dini dini inaonekana.
Mzee wangu alikuwa mtu wa dini dini, yes. Mtu wa dini. Yes.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Imetokea.
Changamoto
Lakini watu wanakufahamu kama Abdul Nondo, mwanasiasa. Pamoja na huko nyuma pengine kuna namna ambavyo wameweza kufahamu, lakini kwa kiasi kikubwa unafahamika kama mwanasiasa. Labda ututembeze kwenye safari yako. Ulifikaje hapa kwenye wanasiasa? Ulitokea wapi? Ulianzia wapi?
nashukuru. Ni kweli, unajua watu wengi huwa wananiangalia mimi kama kijana mmoja. Unajua kuna watu wananiangalia mimi kama kijana mmoja mtukutu.
Korofi.
Kijana mmoja mkorofi sana.
Hata mimi nilikuwa najuaga hivyo.
Sasa kwa watu wanafikiria hivyo. Na juzi nilikuwepo Arusha kwenye mafunzo ya uongozi, nikakutana na kijana mmoja wa CCM aliwahi kusemaga jukwani, apigwe apigwe Tundu Lissu apigwe, anaitwa Musa Mwakitinya. Sasa nilipokutana naye akawa aniogopa sana. Maana ilikuwa ni academy, tumekaa kama wiki moja. Vijana wa CCM na vijana wa ACT na vijana wa CUF, vijana wa NCR.
Yeah.
Sasa CCM walikuwa wananiogopa sana wale vijana. Wakaona kama ni kijana mtukutu. Lakini after 2 days 3 days Musa, yule Musa kama anisikia mwenyewe atakuwa shahidi, alinifuata. Niambia brother, nisikudanganye. Mimi nilikuwa nakuogopa, nilikuwa najua wewe ni kijana mmoja mtukutu, kumbe you are very simple yani. Yes, sasa watu wananifahamu kwa style hiyo. Kuna wengine wanajua mimi ni mtukutu, lakini ambao wananifahamu wanajua mimi ni mtu wa namna gani. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, Kigoma Ujiji, mji wa kihistoria pale. Nimezaliwa sehemu moja inaitwa Kitongoni.
Yeah.
Barabara ya Livingstone, ukifika Kigoma, ukienda Ujiji, kuna sehemu inaitwa Bakwata. Kuna barabara moja ya mawe inaenda ziwani, ziwa Lake Tanganyika, ambayo ni barabara inaitwa Livingstone. Ukifika pale kuna msikiti mmoja mkubwa unaitwa msikiti wa Istiqama. Msikiti wa Kitongoni Istiqama. Pale nyumbani ni kushoto hapa kwa marehemu mzee Omar Athman Mitumba Kagobe. Pale ndio mimi nimezaliwa na nimekulia pale. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia yetu.
Okay.
Nimesoma shule ya msingi Mbano. Baadaye nikafaulu nikaenda Kasingirima, shule ya kata.
Yeah.
Nimesoma Kasingirima form 4 nimemaliza ile. Matokeo hayakuwa vizuri. Unajua mimi form 4 watu wengi hawajuagi. Mimi form 4 shule yetu hakufauluga hata mtu mmoja. Yaani hakukuwa na 1 shule ya Kasingirima. Hakukuwa na 1, hakukuwa na 2, hakukuwa na 3. Kulikuwa na 4 na 0. Wanafunzi 180.
Okay.
Sasa mimi nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa nafundisha fundisha. Watu wangu walikuwa wanajua mimi nitakuja kuwa mwalimu. Sababu nilikuwa nafundisha fundisha wanafunzi. Mimi niko form 3, kuna sehemu moja inaitwa Tamsia. Waga ni Waislamu, kila Jumamosi tunakutana, tunafundishana, tunafanyeje. Lakini pia kuna watu walikuwa wanakuja nyumbani na wafundisha Kiingereza, sijui history. Sasa matokeo yalivyotoka, hata mimi mwenyewe ambaye nilikuwa mwalimu na wafundisha wenzangu, utakuta na mimi nimepata 4. Nilikuwa ni 4 ya 28. Yes. Sasa wanafunzi unajua Kigoma wakienda, mama, matokeo yalikuwa mabaya. Unajua hata yule mwalimu wetu Abdul naye kafeli.
Mwalimu amefeli.
Kwa hiyo mwalimu naye kafeli. Sasa watu walikuwa wanajitetea kwamba wenyewe wamefeli kwa sababu hata mwalimu mwenyewe kafeli. Kwa hiyo matokeo yalikuwa mabaya.
Kama mwalimu amefeli, sisi ni nani?
Sasa hatujui kwa kweli kwa nini ilikuwa inatokea hivyo. Kwa hiyo baada ya pale watu wakawa wananiambia, nililia sana kwa sababu matokeo yale nimeyapata nikiwa Dar es Salaam. Maana baada ya kumaliza form 4 nikaja Dar es Salaam Kwa shangazi yangu pale Ubungo Msewe.
Mm.
Ndio matokeo nimeyapata, nimeenda kuyaangalizia pale Ubungo. Kuna pale Ubungo Sheli kuna internet cafe.
Mm.
Nimeenda kuangalia pale nikakuta kuna 4 ya 28. Yaani nikaona kama kizunguzungu, nikasema maisha yangu mimi ndio yameishia hapa.
Yameisha. Mm.
Nikawa nalia, mimi nimekaa ndani nikawa sili, nalia. Sasa nashukuru wazazi wangu, baba yangu, mama yangu, shangazi zangu, baba zangu wadogo, baba zangu wakubwa, wakawa wanipa moyo kwamba usihofu bwana, kufeli sio kuna nini maisha. Nikamwambia hapana, kwa nini nimefanya mtihani vizuri? Nimefanya mtihani mpaka mimi nilikuwa art HKL. Nimefanya mtihani najua kabisa nagonga. Kwa sababu hakuna maswali ambayo nilitoka ananishinda. Unajua nilikuwa nachagua maswali kule ya essay mpaka nasema nichague lipi, yani hapa nifanye lipi? Yaani yote unajua. Sasa how come nimefeli? Mimi nilikuwa mtaalamu sana wa grammars, tenses, sijui vitabu vyote vya play, sijui novels, sijui Kiswahili, sijui riwaya, sijui hii nasema Kiswahili sanifu.
Mm. Mm.
Vizuri sana. Sasa changamoto ikawa ni nini? Lakini baadaye nikawa nimeambiwa option yako unataka nini? Niliambiwa na wazazi.
Mm.
Unataka kusoma walimu? Nikasema mimi sitaki kusoma walimu.
Okay.
Ndoto yangu mimi ni kufika form 5 na form 6 kwenda chuo. Ndio ndoto yangu mimi. Kwa hiyo baada ya pale nikawa nimeambiwa basi tafuta sehemu ukarisiti.
Mm.
Sasa nimetafuta sehemu ya kurisiti, nikapata sehemu ya kurisiti Makongo. Makongo pale shule ya sekondari kuna kitu anakiita pre form 5. Yaani ni mtu ambaye haukufanya vizuri form 4, unaenda pale kurisiti.
Unaenda una receipt. Mm.
Kwa hiyo nimeenda pale nika risiti Makongo, lakini kwa uchungu sana kwa sababu mimi nilikuwa na credit ya English, nikawa na credit ya history. Vingine vyote vilikuwa ni DD.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na zile credit za kwenda kidato cha 5 hata kwa private, kwa sababu nilikosa credit moja.
Okay.
Maana private inabidi uwe na credit 3.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyokwenda Makongo kwa hasira, waliniambia si inabidi utafute credit moja, nikamwambia hapana. Mimi nafanya mtihani tena upya wote.
Hutaki kutafuta credit moja.
Sitaki kufanya kimoja kimoja. History nitafanya Kiswahili, nitafanya geography, nitafanya upya ili kuonesha kwamba mimi sikufeli.
Mm.
Na moja ya slogan yangu ilikuwa mimi sikufeli. Yaani hayo matokeo yale yana ulakini. Basi nikaanza pale kupiga mpaka walimu walikuwa wananishangaa, "Oh, umefelije?" Kwa sababu nikifundisha historia yote iko hapa. Nikifundisha sijui English, sijui literature, sijui grammar, hizo tenses, sijui nini, zote ziko hapa.
Ipo kichwani.
Sijui nikifundisha fasihi, sijui zote ziko hapa. Kwa hiyo baadaye imeenda, nakumbuka matokeo mwaka 2012. Lukuvi alisimama bungeni.
Mm.
Akasema, akatangaza kabisa, matokeo ya kidato cha 4 yafutwe, yatangazwe upya. Yaani mimi nilisimama nikasema nilijua mimi sikufeli.
Yale ambayo wewe ulifeli sana yale ambayo yatangazwa.
Yale ambayo nilifeli mwaka 2012 ambayo nilikuwa najua haya matokeo mimi sija, sio yangu. Kuna walakini, kwa nini mimi sijafeli?
Mm.
Kwa hiyo Lukuvi akatangaza bungeni kwamba matokeo ya kidato cha 4 yafutwe, yatangazwe upya. Kwa hiyo pale pale nikasema mimi sikufeli.
Mm.
Na nikajua kabisa mimi hapa nachomoka. Kwa hiyo yalivyofutwa yakatangazwa upya tena.
Eh.
Wakanichomoa kutoka kwenye 4 ya 28 mpaka kwenye 3 ya 25.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ni mwanafunzi mmoja kwenye shule ya sekondari Kasingirima Kigoma aliyofaulu kwenda kidato cha 5.
Mm.
Kwa hiyo nikapata division 3 kwenda kidato cha 5. Mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi 188.
Mm. Safi.
Sikupenda kwa sababu nilipenda tufaulu wengi, kwa sababu rafiki zangu ambao ni wao kufanya vizuri nilipenda na wenyewe tufaulu nao, lakini ndio ilitokea vile.
Mm.
Kwa hiyo nikashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilivyokuwa na risiti Makongo ikabidi niache.
Ulikuwa umeshafikia stage gani?
Nilikuwa nishasoma pale kama miezi minne hivi. Miezi minne nilikuwa nishafikisha kwa namna ambavyo nilikuwa nishasoma. Kwa hiyo niliwaambia mimi naviacha. Naacha na nikawaaga pale walimu wangu pale wote Makongo walikuwa nishanzoea. Kwa sababu pale nilikuwa mimi ni chief advisor, nilipata uongozi. Kwa sababu mimi uongozi nimeanza nao shule ya msingi, nikaenda sekondari, mimi nilikuwa ni head, nilikuwa deputy vice head prefect, nikaja nikawa head prefect pia, lakini Makongo nikaja tena kuwa chief advisor.
Sekondari.
Yaani mshauri mkuu wa wanafunzi, jue ile tunashauriana.
Mm. Kwa miezi hiyo minne hiyo ambayo ulikaa pale.
Kwa miezi hii minne nikawa chief advisor. Nikawa tukisimama assembly na washauri wanafunzi, jamani tusome, wala, ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo hivi na watu walikuwa wananipenda sana. Kwa hiyo nikawa nimepangiwa Igunga sekondari.
Kuna shule moja iko Igunga inaitwa Igunga Day. Kwa hiyo nikaenda Igunga, na nilipofika Igunga nikasema mimi nataka niwe kiongozi mkuu wa hii shule. Nataka kuwa head prefect wa hii shule. Na nilipofika pale tukakaa kidogo, tukafanya uchaguzi, nikachaguliwa kuwa kaka mkuu wa shule ya pale. Nilipochaguliwa kuwa kaka mkuu wa shule ya pale, nimekaa nimeongoza mpaka nimemaliza. Baadaye nikawa nimechaguliwa kujiunga na nimedahiliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Fika chuo kikuu Dar es Salaam pia nikaanza kutetea. Yaani nafika tu chuo ndio huta na sakata la wanafunzi mikopo. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Shitindi, alikuwa pale University of Dar es Salaam, alikuwa ni waziri wa mikopo. Alivyoniona pale namna nilivyokuwa na argue naongea, akasema wewe hebu njoo wewe utakuwepo kwenye kamati ya watu anayewakilisha wanafunzi ambao wamekosa mkopo.
Njoo.
Kwa hiyo nikuwepo kwenye kamati kama mwenyekiti wa kamati ya wanafunzi waliokosa mkopo.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunapurukushane za bodi ya mikopo, nikaa nimeenda, kuna clip moja ukiangalia YouTube, nimeenda pale bodi na hojiwa, nasema mimi nimetoka sijui Kigoma huko, sijala, sijafanya nini. Nilikuwa nikitoa sauti kwa niaba ya wanafunzi.
Hapo ndo tulipoanza kuona kama wewe huyu Nondo mkorofi.
Yes, sasa hapo ndo akasema huyu mtoto katoka wapi? Kwa hiyo nilivyokuwa natetea wanafunzi, baadaye nikachaguliwa nikawa siara, baadaye nikachaguliwa nikagombea ubunge wa kosi College ya Social Science, nikashinda kuwa mbunge, nikachaguliwa, nikateuliwa kuwa naibu waziri wa mikopo, nikawa naibu waziri wa mikopo. Kwa hiyo purukushani za mimi zilianzia hapo, kutetea wanafunzi kuhusu mikopo, kuwapigania, kuwatetea, kuwasemea. Kwa hiyo baadaye ikaenda hapo, baadaye baada ya kumaliza nafasi yangu hii nikagombea urais. Watu wananiambia wewe unaweza wewe, inabidi ugombee urais usiende popote. Sasa haina shida, nitagombea. Nikagombea pale ile kamati, kamati zile, kamati za tume, kulikuwa na tume na sisi wagombea tunapeleka form tukarudisha. Baadaye majina yale sasa unajua UDSM, ukiwa vocal, ukiwa ukiona wewe ni vocal, unaongea ongea sana, unatetea, unasemea, unakosoa, hauwezi kupewa nafasi ukawa rais hata siku moja.
Hata siku moja.
Wanajua ni wewe, yani asubuhi, mchana, jioni utaandamanisha wanafunzi, utawapeleka Ikulu, utawapeleka Wizara ya Elimu, utawapeleka bodi ya mikopo. Kwa hiyo wanaogopa. Kwa hiyo na wenyewe nilivyokuwa nafanya kazi kama naibu waziri wa mikopo, waliona timu ile ambalo nilikuwa nafanya. Kwa kusema huyu mtoto tukimpa, akipata huo, tukimpitisha akikwenda kugombea huo urais, kwanza atapita. Lakini cha pili atakibindua ile chuo, atapeleka watu kuandamanisha, atafanyeje. Ni zile dhana ambazo watu walikuwa nazo kwamba namna ambavyo mimi nilikuwa natetea, wakawa najua kwamba nitaandamanisha wanafunzi, nitafanyeje, nitaleta vurugu, chuo hakitakuwa na amani.
Okay.
Kumbe sivyo vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Mimi nilikuwa napigania haki tu za wanafunzi wapate mikopo kwa wakati, ambao wana sifa wapate, wasinyimwe, wanafunzi ambao ni maskini wapate, wasibaguliwe. Ndio jambo ambalo nilikuwa napigania. Kwa hiyo mchakato uliingiliwa, baada nikawa nimekatwa jina. Baada ya kukatwa jina, nilikuwa niteuliwa kuwa waziri mkuu. Bado utawala ukakataa, yani hutakiwi kuwa waziri mkuu. Basi haina shida, nikasema no problem. Mtu mmoja anaitwa Alphonse Lusako na Babu Chacha wangu wakanambia, wewe hutakiwi kukaa hivyo.
Yeah. Wakati huo wao walikuwa na
Wao walikuwa, Alphonse Lusako alikuwa katibu wa Tanzania Student Network Program TSNP, taasisi ya kutetea wanafunzi. Na Babu Chacha wangu alikuwa mkurugenzi wa taasisi hiyo, mkurugenzi ya sheria, yes. Kwa hiyo Alphonse nakumbuka ndo akaniambia, wewe Nondo, wewe njoo huku. Yaani njoo kuna taasisi ambayo wewe ndio utakuwa, yani hiyo daruso hiyo hauwezi ukafanya kwa sababu chuo kitakuzuia, by the way. Kitakufukuza, kitakufanyeje. Kwa hiyo wewe njoo huku, njoo huku. Na nikaenda wakanipa idara ya Student Right and Responsibility, idara ya haki za wanafunzi na wajibu. Nikaifanyia kazi vizuri sana. Baadaye watu walivyoona kazi yangu wakasema, wewe inabidi uingie kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti.
Usogee tena.
Nikaingia kwenye kinyang'anyiro cha wenyekiti, nikagombea wenyekiti
Ndani ya TSNP.
ndani ya TSNP. Nikashinda kuwa mwenyekiti. Nadhani watu wanajua kazi niliyoifanya. Nilitetea wanafunzi wa Bugando, wanafunzi 8 kwa pamoja TSNP nikiwa mwenyekiti, walifukuzwa wote kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, kushirikiana na viongozi wa serikali, kwa sauti zetu, kwa utetezi wetu, wote waliofukuzwa walirudishwa. Wanafunzi wa Bugando walirudishwa wote. Nilitetea wanafunzi wa Pugu waliofukuzwa kipindi hicho, walirudishwa wote. Tulitetea wanafunzi walionyimwa mikopo wakapewa. Tulipigania wanafunzi waongezewe Waongezewe, yani fedha ya mikopo ya bodi waongeze fedha. Waliongeza. Nilitetea sana, tulisemea sana. Watu wanajua kazi ambayo nilifanya. Lakini pia tulitetea wanafunzi ambao walikuwa wananyanyaswa, kingono. Mimi ndo nilitetea wanafunzi Sauti walikuwa wananyanyaswa na walimu kingono kabla hata Vincent Shule kuzungumzia kuhusu UDSM. Kwa hiyo tulianza sisi. Lakini baadaye tulitetea pia kuhusu yule mwanafunzi wa Akwilini kupigwa risasi.
Yeah.
Na tulitoa maazimio yetu kwamba tunakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Tulimwambia Mheshimiwa Rais kwamba usipomtengua Mwigulu Nchemba kama waziri wa mambo ya ndani ambao ana wajibu wa kulinda usalama wa raia, usipomuondoa IGP Simon Sirro, usipo wale polisi waliopiga risasi wasipochukuliwa hatua, tutaandamanisha wanafunzi nchi nzima. Kwa hiyo kwa ile kauli tutaandamanisha wanafunzi nchi nzima ilishtusha serikali. Kwa hiyo serikali ikawa inajua mimi natumika.
Yeah.
Kwa sababu kumbuka kipindi kile kulikuwa na maandamano ya Aprili 26 ya Mange Kimambi.
Yeah.
Na kipindi tunafanya ile press ilikuwa ni Februari naenda March. Kwa hiyo ikaonekana kama sisi TSNP na mimi tunatumika na Mange Kimambi, tunatumika na Zitto, tunatumika na Mbowe kuorganize maandamano ya wanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo ilionekana mimi ni wakala wa kuorganize wanafunzi Tanzania ku related to maandamano ya April 26 Mange Kimambi.
Wa watatu ambao unataja.
Kwa hiyo ndio maana kilichotokea mimi mpaka kupata ile tukio la kukamatwa, kutekwa, kupelekwa Iringa ilitokea kwa namna hiyo.
Yeah.
Na maswali yote ambayo nilikuwa nikiulizwa ni related to maandamano, related to press conference ya kusema rais amuondoe Mwigulu, related to press ambayo tuliifanya kwamba kwa nini ulizungumza IGP aondoke, kwa nini ulizungumza nini Mwigulu atenguliwe, wewe ni nani, wewe unatumika na Mange Kimambi, unatumika na Zitto, unatumika na sijui na Mbowe, au ni maneno ambayo yote niliambiwa
Yeah. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusika na yale maandamano, kwa ulikuwa ukionekana wewe unatumika na wao.
kwamba mimi ndio nilikuwa natumika kuandaa maandamano ya wanafunzi April 26 ya Mange Kimambi kutokana yani kwa kisingizio cha Akwilini.
Kwa upande wa wanafunzi, yeah.
Yani ndio alikuwa ananishtumu mimi hivyo. Wamenishtumu wenyewe na nimeshtumiwa hayo hata baada ya kuwa dumped Iringa, nikasaidiwa kupelekwa polisi. Hata nilivyorudi katika mikono ya polisi, maswali ambayo nilikuwa naulizwa ni hayo.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nashukuru Mungu, kitu kikubwa ambacho nilipenda mimi kwa serikali ni wenyewe kunishtaki. Yaani walijua kwamba akinishtaki labda ndo wataniumiza, watanikomoa. Lakini mimi nilikuwa napenda nipelekwe mahakamani. Kwa sababu mahakamani ni sehemu ambayo nilipata fursa mimi.
Okay.
Kwanza nashukuru Tanzania Human Rights Defender ilinitetea, THRDC, wanasheria wa Tanzania walinitetea na kunipigia kelele na kunipigania, lakini pia wakili Advocate Jebra na wakili Luoga walinisimamia sana kwenye kesi yangu. Kwa hiyo mimi kupelekwa mahakamani ni kitu ambacho nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni sehemu ambayo nilipata fursa mimi ya kuzungumza ukweli wote. Na ni sehemu ambayo serikali ambayo kupitia jeshi la polisi ambao mambo sasa alisema waliniona niko sijui, walisema walifuatilia sijui gari, wakaona niko na msichana sijui nina chat naye, nimeenda kwa demu wangu.
Yeah.
Sasa ilikuwa ni fursa kwa serikali na polisi kumleta huyo msichana na kuleta hayo mawasiliano ambayo nilikuwa nafanya.
Yeah.
Lakini jambo ambalo polisi hawakuweza kulifanya.
Yeah.
Badala ya kumleta msichana wa Iringa wakaenda kuchukua msichana wa Igunga wakamleta, ambao ni historia ambayo normal waga sipendi kwa waliokuja mahakamani walishuhudia nilitoa maelezo yangu na serikali ikaleta mashahidi wake.
Kuizungumza.
Kwa hiyo baada ya pale mahakama ikawa imeamua, nikawa nimeshinda kesi. Serikali ikakata tena rufaa. Ilivyokata tena rufaa tukawa tumeenda tena mahakama kuu kule kule Iringa. Nikawa nimeshinda kesi tena. Kwa wakasema tena wakata rufaa ataenda mahakama ya rufani, hatukusikia kuanzia hapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo baada ya pale mimi sasa nikawa nataka niingie kwenye taasisi ya kupigania haki za watu. Kwa sababu tulikuwa katika kipindi ambacho haki za watu zilikuwa sio kitu. Yaani ukizungumzia haki kipindi hicho mbele ya serikali wanaona kama umezungumza neno moja ambalo tunaita ni tabu. Ukizungumzia demokrasia mbele ya serikali inaonekana kama umezungumza neno moja ni tabu.
Niko.
Ukikosoa na kushauri unaonekana wewe ni mtu ambaye unatumika. Ukitoa mapendekezo unaonekana wewe ni mtu ambaye si mzalendo. Kwa hiyo tulikuwa katika kipindi hicho. Na mimi katika kesi yangu watu hawajui. Mimi nimepata shida sana. Changamoto nyingi sana nimepata. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kesi ilikuwa na changamoto kadhaa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wakili wangu tulipambana, dua za Tanzania, dua za watu wote ambao walikuwa wanatakia mema, tukashinda kesi.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya pale mimi nilitaka, baada ya kesi kuisha, nikawa nataka sasa kuanzisha taasisi ambayo inaweza kutetea maslahi ya watu, maslahi ya wananchi, kwa sababu niliona haki hakuna, demokrasia hakuna.
Yeah.
So tukawa tumeanzisha mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Shabani Nyenzo. Jamaa mmoja alimaliza UDSM, law enforcement. Tukawa tumekaa na rafiki zangu mwingine ambao nilisoma naye PSPA, tukawa tumekaa, tukawa tumedraft namna gani tunaweza sasa tukaanzisha taasisi. Hata wazazi wangu mimi hawakuwahi kufurahia ama kupenda mimi kuwepo upinzani. Mimi nashindwa kusafiri, nimekosa mafunzo. Niliwahi kutaka kusafiri kwa mafunzo ya Piper, sikuenda kwa sababu ya changamoto ya passport. Nilialikwa Kenya, sikuenda kwa sababu ya masuala ya passport hayo hayo. Tapitia changamoto nyingi sana, nyingi. Sometimes hata mtu anaogopa kukuweka sehemu ufanye kazi kwa sababu tu ya namna ambavyo mtu anakutizama. Huyu mkosoaji wa serikali kweli nikimweka hapa afanye kazi, I say serikali itakuja kuni yani mimi ndo nampa, kwanza itaona mimi ndo nampa, mimi ndo namtuma, alafu itaonekana mimi ndo nampa, namweka mjini, labda namlipa visenti senti hivi ambavyo vinamfanya yeye kununua bando, sema kuisema serikali.
Inaweza kanaona kama mimi si ndo namtuma. Yeah.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.